Kinachowafelisha watu wengi kwenye maisha ni nini wapendwa? Uvumilivu. Alafu kuna vitu kanisani tunapimwa kwenye vitu vidogo vidogo sana, na vitu vile vidogo ndivyo vinaweza kupa nini wapendwa? Ushindi. Siku moja nikawa naongea na askari mmoja, walipoenda vitani kule. Sasa yule komando alikuwa na gari anaendesha yale magari ambayo yamefunika, hata wakipiga risasi aliingii. Lakini kwa sababu ya kudharau mambo madogo madogo, akafunua ile milango ya gari, akasema hawa ni watu wadogo sana. Anasema tulishangaa tu amedondwa risasi pa na akafa pale pale, kwa sababu ya kudharau mambo maneno. Wapendwa, usidharau vita ulionayo, wala usimwachie adui nafasi juu ya vitu unayopambana nayo. Mwachie Yesu ashughulike na vita ambayo unaipitia. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe anayekaa ndani yetu ndiye mwenye uwezo wa kupambana na vita. Jamani, amen. Lakini maisha yetu ni kupigana kila siku. Maisha ya Mkristo ni kupigana kila. Ndio maana watu wanapokuwa wamefanikiwa au watu wanapokuwa wametendewa wanajisahau, na unapojisahau pale adui anafanyaje? Anapiga. Sifa ya Mkristo kila siku ni kupambana na vita. Jamani, amen. Yaani kila Mkristo aliyeokoka, aliyejawa Roho Mtakatifu, anayeenda mbinguni, kila ukicha hakuna kulala. Tuko vitani, tuko duniani, lazima tupambane kila itwapo leo. Na ndio maana tuliposema tumemaliza siku 40, watu wakasema tumemaliza maombi. Tunapoendelea maombi, kwa sababu maisha ya Mkristo anaishi duniani ni maisha yaliyojawa na mapambano na vita, lakini yupo mzee wa siku Yesu Kristo, yeye anaweza kupambana na vita iliyotuzunguka. Lakini pia Mkristo lazima ujue uko katika vita ya kila siku. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mlango wa 14. Mkristo yote yuko kwenye vita ya kila siku. Na ndiyo maana nataka nikwambie hivi, usijirahisi rahisi Mkristo, ukijirahisi utachukuliwa. Wale wafanya biashara, ni vizuri unapofungua duka ulifungua kwa maombi, na unapofunga ufungue kwa nini wapendwa? Kwa maombi. Vita ipo. Maana mimi nikitazama hapa ninaona matajiri wa biashara wako hapa. Sema amen. Ninaona maseneta wako hapa. Simpigie Mungu makofi. Ninaona watu waliobarikiwa wako hapa. Na baada ya kumaliza maombi haya, ninaona watu wanaenda kupandishwa, wanaenda kupanda ngazi. Lazima uelewe, unapopanda ngazi na vita yako inapanda nini? Ngazi. Jamani, mtu anayemiliki milioni 100 na anayemiliki milioni 50 na anayemiliki milioni 10 na anayemiliki milioni 1, mnafanana vita? Jamani, mnalingana?
Hapana.
Yaani mtu wa milioni 1 ana vita yake ya milioni ngapi jamani? Milioni 1. Mtu wa milioni 10 vita yake ya milioni ngapi?
10.
Milioni 10. Yaani mnatofautiana kabisa. Aliyeokoka, mtoto aliyezaliwa na Yesu bila kupita kwenye vita, huyo haitwi Mkristo. Jamani, haleluya. Yaani kama hujapita kwenye mapito, hujapita kwenye changamoto, hujapita kwenye misukosuko, hujapita kwenye mambo magumu, ukasema kweli Mungu yupo au hayupo, kama hujapitia hapo, lazima wokovu wako tuutafakari kwanza. Lazima tuangalie hivi kweli kaokoka au hajaokoka. Na mapito sio kulala njaa, mapito yanatofautiana. Ndio maana unakuta wachanga wachanga wale, unasikia haya majaribu anayopitia fulani, nafikiri bado ni mchanga kiroho. Mungu naye Bwana mimi nampenda. Mungu ni wa zamu kwa zamu. Mwambie mwenzako Mungu ni wa zamu kwa zamu. Mtu mmoja akawa anauliza hivi maumivu ya mshono yanakaaje? Wakamwambia sasa utaingia. Alikuwa mama mmoja hajaolewa. Akasema yani nasikia watu wanasema mara si baridi kija, mshono unauma, mara sijifanyaje, mshono hivi kwani unakaaje? Akasema haina tabu. Yule mama kabeba mimba ngwe. Kwenda hospitali akasema haiwezekani mpaka operation.
Wakafanya operation wakamaliza. Sasa unajua wanadamu wengine wanawekaga mambo. Wakamuuliza, vipi unasikia maumivu? Majaribu ni mtaji wa watu waliookoka. Kupita sio kuanguka. Kupita ni sehemu ya nini wapendwa? Na kila mtu anapita kwa kadiri ya viwango vyake vya nini? Vya imani. Ayubu 1:14-22. Huyo alipita na alishinda vita. Pambane kwa habari ya kupambana na watu, hata kama watu wanakusema, hata kama watu wanakuchukia, mradi ukae katika kweli, hata kama watu hawakupendi, hata kama watu hawakufurahii, ninachokijua yuko Mungu wa Israeli anayenijua, anayekufahamu. Simama ushinde vita. Wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni mwinjilisti, mwenyekiti wa kina mama, usiogope maneno maneno bila kusema hujainuliwa.
Amen.
Yaani ukiwa kiongozi, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni mama mzee wa kanisa, uwe ni kiongozi wa kanisa, uwe ni nani, usiogope kusema. Wengine kusema ni kama mafuta. Mwambie mwenzako maneno ni mafuta.
Maneno ni mafuta.
Sijasikia, mwambie mwenzako maneno ni mafuta. Hebu sema tena, maneno ni mafuta.
Maneno ni mafuta.
Mwambie mchungaji, ndio maana amenenepa kwa sababu ana mafuta ya kutosha.
Amen.
Pigie Mungu makofi. Yaani mimi usihangaike sana na mimi. Yaani mimi siogopagi sana. Nataka nikwambie ninayemwogopa ni Mungu aliyeniokoa peke yake. Unapopita kwenye vita, kwenye mambo mbalimbali, usiogope vita, usiogope wanakusema nini, ogopa Mungu anasema nini.
Amen.